Mme wangu, unajua na leo nimeharibu
Umeharibu kitu gani tena?
ile skrini, nimeiharibu.
Umeiharibu juzi, ulisema umeiharibu jana, unaniambia umeiharibu, na leo tena umeiharibu.
Pole pole sasa, majirani wasisikie.
Hata kama wasikie mke wangu na kera bwana, we ni wa kuadhibu wewe.
Naomba unisamehe,
Msamehe, msamehe kaka, hata majirani wasije
Nikusamehe mpaka mara ngapi?
unisamehe mme wangu,
wakasikia. Kaka msamehe,
Unakera wewe.
naomba unisamehe.
msamehe kaka, hata majirani wasije wakasikia.
Aise, basi nakusamehe mke wangu.
Msamehe.
Asante.
Maisha ya ndoa yasiwe maisha ya ugomvi. Waya ndoa si ugomvi, kupiga ngumi na mateke, ni upendo na amani vitawale. Mmoja na akikosea, onye tena kwa upendo, ni mwenzako umepewa mwenzi wako.
Lakini ukiangalia uso wake hapa kuna rangi, rangi ya hapa haifanani na ya hapa. Akina mama wachokozi hawa. Na ukimwangalia vizuri unaweza ukaona na ngeo fulani iko mahali fulani. Kwa nini? Kwa sababu alifanya uchokozi kwa mume wake, akadundika, akadundwa midundo. Akina mama, Biblia inasema usiwe mgomvi na mchokozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma fungu la 9, msomaji.
Fungu la 9 Mithali 21 anasema ni afadhali kukaa katika pengo la darini
Anasemaje? Ni afadhali kukaa darini, ndio,
kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi.
Ngoja niwaambie akina mama, kama mnanisikia bopunga mkono kidogo. Usifikiri mume wako anakuja saa 5 kila siku nyumbani, usifikiri anapenda, jichunguze. Wengi akina mama wanasingizia alikuwa kwenye mpira, alikuwa kwenye Simba, alikuwa kwenye Yanga. No, anachoshwa na kelele zako, anasubiri ulale ndio aje, akute umeshasinzia. Na wanaume wa namna hiyo wanasema ukishaibisha utaache chakula mezani, naona hakuna kikao fulani, naenda daraja nitachelewa, uweke chakula mezani. Hataki usumbufu kwamba aje akuamshe uanze kumtengea chakula. Anataka akishafika akute mambo yako vizuri. Na wanaume wa namna hiyo huwa wanaingia kwenye neti taratibu, hataki akuamshe. Ukifanya hivi anatulia, maana anajua huyu mama akiamka ni moto ulao. Na hivyo akina mama, kuweni wapole ili kutengeneza maisha yenu ya mahusiano kwenye nyumba zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuna akina mama wengine wanapigwa kwa sababu ya uchokozi na ukorofi korofi. Kwa sababu hebu niletee kitu kimoja hapa.
Maisha ya ndoa yasiwe maisha ya ugomvi. Maisha ya ndoa yasiwe maisha ya ugomvi. Mmoja na akikosea, acheni kufanya ugomvi. Tumieni hekima yake Mungu kutatua hilo tatizo. Mmoja na akikosea, acheni kufanya ugomvi. Tumieni hekima yake Mungu kutatua hilo tatizo. Kaeni chini, zungumzeni mme naye mke. Kaeni chini, zungumzeni mme naye mke. Dawa ya ndoa si ugomvi, kupiga ngumi na mateke, ni upendo na amani vitawale. Mmoja na akikosea, onye tena kwa upendo, ni mwenzako umepewa mwenzi wako. Dawa ya ndoa si ugomvi, kupiga ngumi na mateke, ni upendo na amani vitawale. Mmoja na akikosea, onye tena kwa upendo, ni mwenzako umepewa mwenzi wako.
Ndoa nyingi furaha, hakuna ni ugomvi. Ndoa nyingi furaha, hakuna ni ugomvi. Bahati mbaya mmekakosa, huambiwa wewe hufai. Mke akikosea hutazamwa na kutukanwa kama mtoto. Bahati mbaya mmekakosa, huambiwa wewe hufai. Mke akikosea hutazamwa na kutukanwa kama mtoto. Kauli katika ndoa ziwe ni kauli njema. Kauli katika ndoa ziwe ni kauli njema. Dawa ya ndoa si ugomvi, kupiga ngumi na mateke, ni upendo na amani vitawale.